Wa TBConline, bado ni shamla shamla na furaha kwenye uwanja wa Chamazi. Ni Simba ambao wanatoka nje ya uwanja sasa baada ya kutoka bao 1-1 dhidi ya Azam kwenye uwanja wa Azam Complex. Kama unavyoona furaha na sherehe ni nyingi sana. Nataka kuzungumza nao hapa waniambie labda imekuwaje leo. Babo, mambo vipi?
Meli tanikuta kwa wanaume, tanikuta kiumeni, tanikuta kwa wanaume.
Eh bana, mambo vipi?
Eh?
Habari yako?
Habari safi.
Nasikia kwa mbinde sana leo, imekuwaje?
Eh? Ushindi?
Eh.
Ah, leo kwa kweli wametufanya sisi tuwe droni, lakini tutakutana nao baadaye. Hamna shida. Tutashinda tu. Na Yanga tunawafunga kwa Kigoma.
Kwa nini unasema Yanga mnawafunga?
Tutawafunga kwa hawana mpira.
Kwa nini hawana mpira wakati nao wanacheza kama
Wewe nakwambia hivi, hilo umeilopo. Nakwambia Yanga tutawafunga.
Mbona nao wanacheza kama ninyi? Kwa nini una uhakika wa kuwafunga?
Nakwambia hivi, sisi tuna uhakika tutawafunga. Tuna uhakika tunawafunga. Mimi hapa jina langu Mzuzuri wa Sunderland Sports Club. Mimi.
Ya, mtazamaji wa TV bebwa au
Hatujabebwa, tumebeba yani mechi kihalali. Hatujabebwa.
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 Naitwa Juma Yusuf Masai kutoka Tabata Mawenzi. Mshabiki wa Simba kindakindaki, nasemaje? Refari anazingua. Refari anazingua. Tujue si lazima tushinde. Simba ndo baba lao. Yanga wanafuata. Basi nimemaliza kutoka Tabata.
Bwana, nasikia mmeshinda kwa mbinde kidogo, wewe unasemaje?
Tumekaza, lakini tunajua Azam nao wapambanaji, lakini tumekaza, tumecheza vizuri, tumeshinda.
Haina noma. Ya, mtazamaji wa TBConline wanakuambia wamekaza mpaka wameshinda. Labda tunaweza tukazungumza hapa mambo vipi?
Poa, vipi?
Salama kabisa.
Fresh.
Tuambie unaitwa nani na matokeo ya leo labda unaonaje?
Naitwa Mary Simba.
Nasikia leo mmetoka kwa mbinde kidogo. Wewe unasemaje?
Wala hata sio kwa mbinde, mpira ndo uko hivyo. Sisi bado ni mabingwa.
Nyinyi bado ni mabingwa.
Ndio.
Lakini imekuwaje yani imetoka 1-1? Maana mwanzo mlikuwa mnasema mngeshinda goli nyingi sana.
Imetoka moja moja.
Imekuwaje mkatoka 1-1?
Imekuwaje sasa mchezo si ndo ulivyo kaka? So kila siku lazima tufunge, lakini sisi tunaona mpira umechezwa, lakini mwisho wa siku mpira una matokeo matatu.
Una salamu gani kwa ambaye unakutana naye mbele?
Mimi ni bingwa wake. Sisi ni mabingwa wa nchi hii.
Bwana, wao ni mabingwa wa nchi. Mambo vipi?
Tuko live. Ah, asante sana. Mambo vipi?
Unaitwa nani na tuambie tathmini ya mchezo wako?
Mimi okay, mimi kwanza kwa majina naitwa Moses Mwaigomole, ni katibu wa tawi kubwa Homeboys Wazo Hill. Tumekuja kuisupport Simba kama kawaida, Simba Sports Club timu yetu, chama letu kama kawaida.
Nasikia leo kwa mbinde sana. Wewe unasemaje? Mashabiki wa Azam wanasema mmetoka kwa mbinde sana. Wewe unasemaje kwa hilo?
Mashabiki wa Azam wana kila sababu ya kusema kwa mbinda au kwa vipi, lakini sisi tunasema leo ilikuwa ni mechi ya mazoezi. Kama ubingwa tumechukua, tulikuwa hatuna cha kupoteza. Ni kwamba tuko kwenye mazoezi kwa ajili ya mechi ya tarehe 25. Sasa kwenye mechi ya mazoezi unapoteza nini? Au kwa mbinde nini? Hamna cha kwa mbinde. Sisi tumekuja kwenye mazoezi kwa ajili ya mechi ya tarehe 25.
Kwa hiyo tarehe 25 kuna nini hapo?
Tarehe 25 mpira. Mpira una matokeo matatu. Lakini tumepambana kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi. Hilo ndio lengo letu kubwa namba moja.
Lengo lao ni kwenda kulipiza kisasi. Ni kisasi kipi? Mimi sitaki kuingilia. Nafikiri wewe unafahamu. Tarehe 25 Kigoma.